Nywele.
Wakristo wa kweli hawaamini Mungu wa utatu. 17:23 kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hivyo ukiona mwanamke leo amesuka nywele, huyo ni Mkristo wa uongo, huyo ni Mkristo wa uongo, ameondokea Biblia. Inasemaje?
Inasema
17:23. Ndio maana wakati ambapo watu wameondokea mafundisho ya kweli ya Biblia, vile vile wameondokea Mungu ambaye anafaa kuabudiwa, wakawa na muabudu Mungu asiyejulikana, anaitwa Mungu wa utatu. Soma hiyo.
Inasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko
Soma. Paulo anasema nilipokuwa nikipita huko na huko
na kuiona mambo ya ibada yenu,
na kuyaona mambo ya ibada yenu, tuende,
naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya,
naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya,
kwa Mungu asiyejulikana, asiyejulikana, kwa Mungu asiyejulikana,
eti kwa Mungu asiye, eti kwa Mungu asiye, Kumbe alikuta watu wanaabudu Mungu ambaye hajulikani, na Wakatoliki wanasema Mungu asiyejulikana ni Mungu wao ambao ni yaani ni fumbo, unaitwa utatu, na huko ndani ya Biblia lazima tumuelewe Mungu mmoja ambaye ni Baba na ako na mwanaye Yesu.
hajulikani, ni fumbo,
5:23 kitabu ni kile cha Yohana. Yohana 5:23. Wasabato pia wakawa wamemtungia wimbo, sifu Mungu wa neema, Baba, Mwana naye Roho. Yaani leo wanasema tumsifu Mungu wa neema, na hiyo Mungu wa neema ni Baba, Mwana na Roho. Kwa hivyo wanasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hao watatu ndio wanatengeneza Mungu mmoja. Hiyo ndio wimbo inafundisha. Lakini Biblia inasema tunafaa kumsifu nani na nani? Ni Mungu mmoja katika nafsi tatu, kama Wasabato ama kama Wakatoliki ama wamekosea. 5:23 kitabu cha Yohana inasemaje?
Inasema, ili watu wote wamheshimu Mwana
Soma. Ili watu wote wamheshimu Mwana.
kama vile wanavyomheshimu Baba
Kumbe tunafaa kumheshimu Baba na Mwana.
na Mwana.
Tunafaa kumheshimu Baba na Mwana. Ndani ya Biblia tunafaa kumheshimu Baba na tunafaa kumheshimu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ni mwana wa Mungu. Tunafaa kumheshimu Baba na Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa nini tuweze kumheshimu Baba na Yesu ambaye ni mwana wa Mungu? Mathayo 11 nipo mstari wake ni wa 27. Kwa hivyo lazima tuweze kumwelewa yule ambaye tunafaa kumwabudu kulingana vile ambavyo amejifunua katika neno lake. Inasemaje?
Inasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu,
Inasemaje? Aha. Nimekabidhiwa vyote. Yesu anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba eti ila nane, eti ila nane, Kumbe Yesu anasema amekabidhiwa vyote na Baba ya Na tumeangalia tunafaa kufanya ibada kama vile ambavyo Mungu ameweza kujieleza katika neno lake, na ndio maana tumeangalia kwamba Wakristo wa kweli wakiwa ni Wasabato ama wakiwa ni watu wa Jumapili hawafai kusuka nywele wanawake.
wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, ila Mwana, ila Mwana. Na Baba yake.
Lakini utashangaa leo Wasabato ambao walikuwa wamewekwa kama nuru wamepotoka, maana viongozi wao wameuondoa katika ukweli. Ndio maana utakuta Wasabato wanawake wamesuka manywele. Msomaji, Soma Petro wa kwanza 3:3.
Naam.
Je, Biblia